Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Mheshimiwa Mudrik Ramadhani Soraga amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekusudia kuweka mikakati na miongozo katika suala zima la uwekezaji ili kufikia malengo iliyojipangia. Amesema hayo huko ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali iliyoko Mazizini wakati akizungumza na uongozi wa taasisi ya fedha ya Standard Chartered Bank ya Tanzania na viongozi na watendaji wakuu wa wizara yake ili kuangalia namna gani watashirikiana katika kukuza uchumi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iko tayari kushirikiana na taasisi mbalimbali za ndani na nje ya Tanzania katika suala hilo, pamoja na kufahamisha kuwa mikakati ya kiuwezeshaji katika maeneo ya uwekezaji itawekwa ili kuweka mazingira mazuri na rafiki.
Katika kipindi cha hii miezi mitatu minne ambayo tumeingia madarakani, tumekuwa tukijaribu sasa kuangalia ni maeneo gani au ni sheria zipi na kanuni zipi ambazo tunaweza tukazireform ili tuweze kuboresha hali au mazingira ya uwekezaji katika kisiwa chetu. Kwa sasa hivi wizara kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha na Mipango tunaandaa comprehensive Zanzibar Investment Profile ambayo ikishakamilika hiyo sasa itatupa ule mwongozo sahihi wa maeneo yetu ya uwekezaji ambayo tunayataka. Kama tunavyofahamu, asilimia 60 ya uchumi wa Zanzibar, investment ya Zanzibar ni sekta ya utalii. Na kwenye utalii pia tunajaribu kubadilisha mifumo yetu. Hatutaki kuendelea tena na hii utalii ambao tunauona sasa hivi kwa Zanzibar. Kwa hiyo inapokuwa kuna mass tourism bila kuwa na control, inakuwa inatishia ustawi wa jamii yetu.
Aidha, amesema katika kurahisisha upatikanaji wa huduma kwa wawekezaji, wizara kwa kushirikiana na Mamlaka ya Uwekezaji Zanzibar yani ZIPA wameamua kuweka kituo ambacho mwekezaji ataweza kupata huduma zote mahala pamoja, yani One Stop Center.
Mamlaka ya uwekezaji ZIPA ndiyo primary entry point ya mwekezaji yoyote ambaye anataka kuja kuwekeza Zanzibar, na nako huko pia tunafanya structural reforms za kitaasisi ili kuweza kuweka ufanisi haswa katika one stop center yetu ambayo in principle itakiwa iwe inaweza kutoa investment certificate ndani ya wiki moja, lakini ile sasa hivi inaweza ikachukua mpaka miezi mitatu. Na kwa vile ni one stop center, bado ile conditionality ya one stop center haijawa effective kwa sababu maafisa ambao wanawakilisha taasisi zao walokuwepo pale bado hawajakasimiwa madaraka kamili. Sasa hivi ZIPA ina maeneo matano ambayo yako chini yake moja kwa moja kama free economic zones. Nimetaja eneo la Micheweni, tuna Fumba Free Economic Zone, tuna airport kama Freeport, kuna Maruhubi Freeport na Amani Industrial Park. Kwa hiyo hayo ni maeneo matano ambayo yapo moja kwa moja chini yetu. Lakini kwa kutambua kwamba kitu kikubwa ambacho kinawachelewesha wawekezaji wetu ni swala la upatikanaji wa lease ya ardhi, pia sasa tumeandaa timu ambayo itapita katika kila wilaya kwa ajili ya kuidentify maeneo ya kimkakati na ya uwekezaji ili yaingie katika land bank ya ZIPA.
Sambamba na hayo, baadhi ya viongozi wa Standard Chartered Bank ya Tanzania walipata fursa ya kueleza namna wanavyotoa huduma zao kwa taasisi mbalimbali na kuahidi kuisaidia Zanzibar katika vipaumbele ambavyo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeviweka vikiwemo mafuta na gesi, uvuvi wa bahari kuu, utalii na uwekezaji.
Tumeongelea project nyingi sana hapa. Mheshimiwa Waziri ameelezea vizuri sana vision ya nchi. Kwa kweli inaonekana kwamba kuna mipango mizuri mingi sana. Sasa hapo unahitaji partners ambao wanaweza wakahakikisha kwamba tutaleta wale wataalamu ambao tutaweza ku access hiyo financing kama alivyosema, ambao ni ya nafuu na ya muda mrefu.
Tumefinance asilimia kubwa sana ya matumizi ya importation za mafuta hapa Tanzania na tunaendelea kufinance. Yapo yale makampuni ambayo tuna finance directly na makampuni mengine ambayo tunapata finance kutoka kwenye benki za Kitanzania, tuna confirm zile LC zao. Kama mnavyofahamu, wale wauzaji wa nje mara nyingi wanapenda kufanya kazi na benki za kimataifa ambazo wanazijua.
Karibu asilimia 20 mpaka 25 ya makusanyo ya mwezi ya serikali ya kodi yanapita Standard Chartered Bank. Unapoona ile namba 1.3, 1.5, nadhani mwezi wa 12 tumefika 2 trillion, eh? 2 trillion kwa mwezi. Asilimia 20 mpaka 25 Inakuwa processed kupitia Standard Chartered Bank. Kwa hiyo tunajitahidi kucheza nafasi kubwa pia katika kuwezesha serikali kufanya makusanyo na pia malipo kwa wakati mwafaka na wakati sahihi.